Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Goro Sound Music. Natumai ni mzima wa afya ndugu yangu naye nitazama na kunisikiliza. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Goro Sound Music. Nipende kukukaribisha kwenye tutorial hii ambayo nimeifanya hapa ni ya tutorial ya Bongo Flava. Ni beat fulani hivi ambavyo beat fulani hivi ambayo imetulia. Na nimepiga vitu vichache sana, nimepiga vitu 14 kwenye hii beat mpaka hapa ambapo nimefikia. Ina sound poa na imetulia mpaka mimi mwenyewe nimeona acha ni share na wewe ndugu yangu ambaye unaendelea kunifuatilia na unajifunza vitu kutoka kwenye hii channel ya Black Star Music TZ. Nisiongee maneno mengi sana, tuanze kitu cha kwanza mpaka cha mwisho ambavyo nimevipiga. Kitu cha kwanza ambacho nikipiga, by the way, nilipata idea ya kwanza ya drums ambayo ilikuwa ina sound kama hivi. Japokuwa nilipiga drums nyingine baadaye baada ya kuona hizo kama hazinifai kwenye hii beat ambayo nimetengeneza, kwa nikaamua kutengeneza beat drums nyingine. Za drums za mara kwanza zilikuwa zina sound kama hivi. Baada ya kupata drums zinazo sound kama hivyo, mwishoni mwa beat nikaona kama hizo drums hazifai kwenye hii beat, kama zinapishana na beat, yani kama zinanipa ladha ambayo mimi sitaki kwenye hii beat. Nikaja kupiga drums nyingine ambazo ni hizi hapa, ni drums ambazo zimenipatia ladha ambayo nahitaji mimi kwenye hii beat. Yes, hizi ndo drums ambazo zimenipatia ladha kwenye hii beat ambayo mimi naitaka, na nikaja kupiga kiki ambayo ni hii hapa. Yes, baada ya kiki nikaja kupiga kodi kutoka kwenye Hypercovers. Nimechukua hii piano na kodi yangu na sound kama hivi. Yes, baada ya kupiga kodi hiyo nikaja kupiga kitu kingine ambacho ni muted guitar kutoka kwenye Kontakt. Ina sound hivi, ni muted guitar kutoka kwenye Kontakt, ina sound hivi. Yes, ni guitar, ni muted guitar ambayo ina sound poa na imepigwa poa zaidi. Nikaja kupiga kitu kingine ambacho ni kwenye Toxic, nimechukua pad ambazo zinaitwa Angel Pads, ndo ambazo nimezipiga kwenye hii, ina sound kama hivi. Oh, not ni Angel Pad. Sasa acha niziweke, naona kama imebadilisha sound hapa. Angel Voice Pad, yes. Yes, zina sound kama hivyo na nilizishushia sauti maana sikutaka zilete sauti fulani ya juu, ili maana zikileta sauti za juu zinakuwa kama zinapiga kelele, zikikaa chini zinajaza muziki. Nikaja kupiga kitu namba 5 ambacho kilikuwa ni kwenye Nexus, nimechukua kwenye plug kile kinaitwa huku Pilis, kimeandikwa hivi huku Pilis 2, maana ziko kama tatu hivi. Huku Pilis 2 kina sound kama hivi. Yes, vitu vyote ambavyo vimepigwa vina sound poa, vina kelele. Kwa hiyo jitahidi kuchagua vile vitu ambavyo vinakuwa vina sound poa na havina kelele kwenye muziki wako. Nikaja kupiga kitu kingine ambacho nimekitoa kwenye DSK World Strings, kina sound kama hivi unavyokisikia.
Na siku zote mziki ni maswali na majibu. Kwa maana ukishauliza swali inabidi uje tena ulijibu we mwenyewe. Kwa maana usimuone hiki inabidi hapo kijibiwe hapo. Kwa maana ni maswali na majibu. Nikaja kukijibu kutumia plugin nyingine ambayo ni hii hapa inaitwa Oh Not. Nilikuja kujibu mwisho, najua kwenye vitu vingine, na nikaja kupiga hiki. Yes, hii sound nimeitoa kwenye Love It. Yes, ina sound poa zaidi kwenye Love It, kwenye Slow Sensual. Yes, unaweza ukaipata hapo, ni namba 13. Nikaja kupiga kitu kingine ambacho namba 9 ambacho ni Love It. Yes, hizo ni low strings kutoka kwenye Love It. Slow strings kama hivyo. Yes, nikaja kupiga namba 10. Kikawa kina sound kama hivi. Hii ni bass kutoka kwenye Serum plugin fulani hivi ambayo kwa wale watu ambao wanapiga sana hip hop, drill, ma trap waga nice, wanaitumia sana hii plugin, ni nice, ipo na sound ambazo zimejaa na sound poa zaidi. Nimechukua bass kutoka kwenye hii plugin na ina sound kama hivi. Yes, bass yangu ilikuwa ina sound hivyo. Na leo nitakuonyesha jinsi ambavyo nitamix, jinsi ambavyo nimemix hivi vitu vyangu vyote. Yes, nikaja kitu kingine sasa, hiki nahisi ndio kile ambacho nimejibu oh not kingine na chenyewe. Hiki na chenyewe kimeuliza swali hapa. Nimekitoa kwenye plugin inaitwa Gera Free. Hii hapa inavyoonekana hapo. Yes, ina sound hivi. Na yenyewe ni swali inahitaji jibu. Sasa nikaja kupiga kitu kingine na hisi hiki ndio ambacho nimejibu kile kinani cha kwanza ambacho nikipiga kwenye DSK Wood Strings. Hiki nimekipiga kwenye DSK Asian Dreams. Yes, Asian Dreams kina ndio kimejibu pale. Kinalia hivi. Yes, kama hivyo. Nikaja kupiga kitu cha mwisho ambacho ni nimetoa kwenye Flex, ina sound kama hivi. Yes, sasa acha nikuonyeshe jinsi ambavyo nimemix vitu vyangu vyote hivi mpaka nikapata sound kama hiyo. Nitaanza kwenye kitu cha kwanza, nitapiga part, nitakuja kwenye track mixer kuviangalia vitu ambavyo nimevimix. Nitaanza kwenye percussion kama jinsi ambavyo unazisikia hapo. Percussion zangu niliziwekea EQ kupunguza zile frequency za high, maana waga tunasemaga msanii waga anapataga sana nafasi ya kutoka kwenye beat au kwenye mziki kupitia frequency za high, kwa maana beat haitakiwi kuwa na high nyingi sana. Kwa maana hapa nikaja kukata high hapa, nikapunguza high, pia nikatoa zile frequency za bass kwenye percussion. Kwa mfano hapa niliweka percussion, hat, rimshot, snare, kwa nikatoa bass fulani hivi ikawa ina sound hivyo. Nikaja kumix kitu kingine ambacho yes, hii niliwekea reverb tu, sikuimix sana. Hii ni reverb tu. Yeah. Hii na yenyewe nimewekea reverb vile vile. Yenyewe nimewekea reverb tu, kwa hamna vitu vingi sana ambavyo nimevifanya.
Hii nimewekea reverb na stereo shaper. Yes, kama kitu kama hicho. Hapa kwenye bass ndo nimeweka vitu viwili tena. Kitu cha kwanza, bass ilikuwa ina sound kama hivyo. Nikaja kuwekea EQ kitu cha kwanza, nikakata bass kidogo na nikaja kukata high kama hivyo, ikawa na sound hivi. Nikaja kuwekea maximizer, nika boost bass, nikapunguza high na mid, ikawa na sound hivyo. Yes, kama hivyo. Nikaja kupiga kitu kingine na kitu kingine. Hii gela hii na yenyewe nimeiwekea reverb, nikaja kuweka na EQ, nikapunguza frequency za high na penyewe. Nikaja kupiga kuweka kitu kingine effect kwenye kitu gani? Yes, kwenye hii hapa DSK Asian Dreams nimeweka reverb na nimeweka echo ya chorus hapa. Nikitoa hivi hivi ina sound hivi. Inakuwa ni kavu na ina sound center. Nikiwekea reverb inalainika, ila bado ina sound imelainika, ila bado nikiwekea na hii inagawanyika, inakuwa ni imetawanyika kabisa. Nikaja kumix tena. Hivyo ndo vitu ambavyo nimetumia kwenye mix. Nikaja kwenye upande wa mastering nimetumia vitu kama vinne. Kitu cha kwanza ni EQ, nimepunguza frequency za high huku nikaacha vile vile. Nikaja kutumia Blood Overdrive kuboost beat yangu. Nikaja kutumia soft clipper ili isizidi mastering yangu isizidi kwenye negative, kwenye positive sifuri hapo. Nikaja kutumia maximizer kwa ajili ya kuboost bass na kucontrol mid na high. Kwa beat yangu mpaka hapo ikawa ina sound kama hivi jinsi ambavyo unaisikia. Acha nitoe drums zile za mara kwanza, tayari nishazizima. Kwa hiyo tusikilize beat yangu mpaka hapo ambapo nimefikia. Naitwa Black Star Music TZ, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Tukutane kwenye next tutorial ambayo nitaiachia hapa hivi karibuni. Ciao.